Sungusungu pale. Baada ya kusalimia kikundi cha hamasa, sasa mgeni anasalimia sungusungu.
CCM oye! Hodi Kahama, hodi! Hodi Shinyanga, hodi! Mko tayari? CCM oye! La kwanza, naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika salama katika mkoa wa Shinyanga ambako tutakuwepo hapa kwa ziara ya takribani wiki moja kasoro kuimarisha chama na jumuiya yetu. La pili, naomba niwashukuru sana ndugu viongozi wenzangu wa mkoa wa Shinyanga pamoja na wanachama kwa mapokezi mazuri na maandalizi mazuri. Nawashukuru sana. Kama nilivyosema, tuko kwa ajili ya kazi kubwa mbili au tatu. Kazi ya kwanza ni kuendelea kujenga chama chetu na jumuiya yetu. Wanaisaka, mnafahamu chama hiki ndio matumaini ya Watanzania. Na baba wa taifa wakati anang'atuka alisema kwamba nang'atuka, lakini naendelea kuamini kwamba bila CCM imara nchi yetu itayumba. Hii ni kwa sababu chama hiki ndicho chama kilichobeba historia ya nchi yetu, ndicho chama kilichosimamia amani na utulivu wa nchi yetu tangu tumepata uhuru. Ndicho chama ambacho kimesimamia umoja wetu, mshikamano wetu, utulivu wetu, uchumi wetu na maendeleo tunayoyaona leo hii ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndicho chama pia kilichowazaa hata wapinzani, ni kutokana na busara za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima tukiimarishe chama hiki, lazima tukijenge chama hiki. Wakulima wana matumaini makubwa na Chama cha Mapinduzi, wafanyakazi, wavuvi, wajasiriamali, wote matumaini yao ni Chama cha Mapinduzi. La pili, kazi kubwa imefanywa na chama hiki chini ya uongozi wa rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa. Kazi kila unakokwenda imefanyika. Nimepita pale nimeona ujenzi wa SGR unaendelea. Chuma kile kitafika mpaka Isaka na kitakwenda huko mbele mpaka Kigoma, Burundi, mpaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mara ya kwanza katika nchi yetu tutakuwa na treni ya umeme ambayo ina mtandao mrefu kuliko treni nyingi barani Afrika ikiwemo Afrika ya Kusini. Nani kama Samia? Nchi yetu mnafahamu tumekuwa na changamoto za afya, lakini kazi kubwa rais wetu amefanya kwenye sekta ya afya. Kila halmashauri imeletewa magari mawili mapya ya afya, moja likiwa kwa ajili ya kubebea wagonjwa, yani ambulance. Tunazo halmashauri 185. Zidisha mara mbili unapata ngapi? Magari mapya 300 na ngapi? Na 70. Dr. Samia ametangaza nchi nzima. Wazazi mpo? Elimu ni ufunguo wa maisha. Huko nyuma mnakumbuka, na mimi nilikuwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Mheshimiwa RC anafahamu. Kila ilipofika mwezi wa 11 tulikuwa tunahangaika namna gani ya kujenga madarasa kwa ajili ya kidato cha kwanza. Ilikuwa tunahangaika sana, sio mchezo. Madarasa na madawati yalikuwa yanatunyima usingizi.
Kwa sababu idadi ya watoto waliokuwa wanafaulu ni kubwa, idadi ya vyumba vya madarasa ilikuwa ni ndogo, haitoshelezi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya jitihada za kutafuta michango, kutafuta nguvu za wananchi, na wakati mwingine vijijini, baadhi ya maeneo wale waliokuwa hawana fedha za kuchanga, kuku na mbuzi zao ilikuwa lazima zikamatwe ziuzwe ili kusudi kupatikana fedha ya kuweza kujenga vyumba vya madarasa. Kweli sio kweli? Lakini Dr. Samia tangu ameingia madarakani alisema lazima hali hii ifike mwisho. Akaweka mipango, akaweka utaratibu, akajenga madarasa 21,000 na zaidi nchi nzima, ili Watanzania tusiingie tena kwenye michango ya kukamata kuku na mbuzi wa watu. Leo hii hakuna mzazi hata mmoja ambaye tunamtoza, ambaye tunamkamatia kuku wake au mbuzi wake kwa sababu ya madarasa ya kidato cha kwanza. Madarasa yamejengwa kila jimbo, kila halmashauri ya kutosha. Na nimeambiwa hata hapa Isaka na Kahama baadhi ya watu wanakwenda kufunga ndoa kwenye madarasa ya Dr. Samia. Isaka we, ni madarasa mazuri, yana vioo, watoto wetu wapate kusoma. Huyu ni rais anayewajali wa Tanzania, anayejali elimu ya watoto wetu. Na mnajua elimu ndio ufunguo wa maisha. Kazi kubwa ameifanya kwenye sekta ya elimu. Ukienda kwenye sekta nyinginezo, ujenzi wa vituo vya afya nchi nzima, ujenzi wa zahanati vijijini kule, fedha zimeletwa za ujenzi wa zahanati. Mbunge anajua na madiwani wanajua, kazi kubwa imefanyika hapa. Wako watumishi wa umma, watumishi wa umma wako hapa, wako walimu, madaktari, wauguzi, walikuwa wanaidai serikali madaraja, hawakuwahi kupandishwa madaraja kwa muda mrefu, takriban miaka 7. Wakawa na manunguniko nunguniko hivi. Mama alipoingia madarakani akasema tutaanza kushughulikia changamoto za madaraja ya walimu na wauguzi na madaktari na watumishi wengine ili wawahudumie wananchi kwa utulivu. Leo hii ndani ya Tanzania nzima watumishi wote wakiwemo walimu waliokuwa wanadai kupandishwa madaraja, na madaraja yale sio haya madaraja yanayopitisha maji. Daraja maana yake ni cheo. Ulikuwa cheo fulani, unatakiwa upande cheo cha juu na upate mshahara kulingana na cheo kile cha juu. Nataka kuwaambia Wanaisaka, Dr. Samia Suluhu Hassan amepandisha madaraja watumishi wote Tanzania nzima, wote, hakuna anayemdai daraja hata mmoja, na wamerekebishiwa mishahara yao, wanalipwa mishahara ya madaraja na vyeo vipya. Kwa hiyo watumishi hawana deni na Dr. Samia. CCM oye! Dr. Samia oye! Awamu ya 5 chini ya hayati Magufuli na Dr. Samia akiwa makamu wake, walikuwa na mradi wa kununua ndege ili kusafirisha mazao ya Watanzania yaweze kwenda duniani, ili kurahisisha usafiri. Dr. Samia ameingia madarakani, kama alivyoendeleza mradi wa reli, mradi wa kununua ndege umeendelea, na juzi amenunua ndege kubwa ya kubeba mizigo ya wakulima, mazao ya wakulima yanayozalishwa Tanzania yaweze kwenda nje ya nchi, wakulima wetu wapate pesa. Nani kama Samia? Dr. Samia oye! Niseme nisiseme? Umeme huu, nakumbuka serikali imeanza kupeleka umeme vijijini tangu muda mrefu. Mahitaji ya umeme yakawa makubwa kuliko uzalishaji. Kila mtu ana umeme saizi vijijini na vitongoji tunaendelea kupeleka. Na Dr. Samia akasema vitongoji vyote, iwe nyumba ya bati, iwe nyumba ya majani, iwe nyumba ya mabanzi, peleka umeme. Sasa kuna mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere ambao ulianzishwa wazo lake na baba wa taifa. Awamu ya 5 chini ya hayati Magufuli akiwa na mama wakaanza ujenzi. Wakati Dr. Magufuli anafariki, ujenzi ulikuwa 34%. Mama akapokea mradi, akasema mradi huu ni kielelezo cha Watanzania, siwezi kuwa mbinafsi nikauacha mradi huu, nitauendeleza. Ameuchukua mradi, ameuendeleza.
Leo uko asilimia 99.999 na umeme huu unaowaka tayari umekwisha kuingia umeme wa kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Piga makofi kwa Dr. Samia. Nani kama Dr. Samia? Treni ya umeme, mkataba uliachwa umesainiwa Mwanza kuja kuungana na ile inayotoka Dar es Salaam. Dr. Samia alipoingia, na mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, akaenda kuweka jiwe la msingi Mwanza. Akasema treni haitaishia Mwanza peke yake. Haya maono lazima tuyapeleke mbali. Itakwenda Mwanza, ikitoka Mwanza, kutoka Tabora pale ataipeleka Kigoma. Akasema kuna watu wetu Burundi kule, majirani zetu wale wana mizigo yao inapita Tanzania kupeleka kwenye bandari yetu. Kuna wenzetu wa Kongo wana mizigo yao inapita kwenye bandari yetu. Akasema hii treni lazima tuipeleke Bujumbura Burundi, iende mpaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili mizigo yao ipite Tanzania, tupate kodi, tujenge zahanati, tujenge shule, tujenge vituo vya afya hapa Isaka. Hapo vipi? Dr. Samia oye! Dr. Samia ni kiongozi muungwana, sio mbinafsi. Wako watu huko kwenye vijiji tu, anaweza kuingia kuwa mwenyekiti wa kijiji, mwenzake alianzisha mradi mzuri wa manufaa ya wananchi, yeye akiingia anasema huu naachana nao, naanza ya kwangu. Au sio jamani? Hata kwenye familia zetu, baba anaweza kufariki ameacha shamba ambalo wamelilinda yeye na mke wake kwa miaka karibuni 50 wanalima. Wakishaondoka wazazi tu, tutasikia watoto tuuze, kila mtu agawane cha kwake. Hakuna tena wa kuendeleza lile shamba. Lakini Rais Samia amekuwa muungwana, anaipenda nchi yetu. Alisema miradi yote iliyoachwa lazima aiendeleze ili Watanzania waweze kufaidi matunda yake. Dr. Samia oye! Dr. Samia bomba! Kwa kazi nzuri hii aliyoifanya rais wetu, lazima tumuunge mkono Wanaisaka, lazima tuiunge mkono serikali yake, na lazima tumuunge mkono rais wetu na chama chake, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Na sisi vijana wake aliotupa nafasi, nataka tuwahakikishie Wanaisaka na Watanzania tuko tayari kumsaidia rais wetu usiku na mchana, kwa sababu nia yake tunaijua, dhamira yake kwa nchi yetu tunaijua, uhodari wake wa kuchapa kazi tunaujua. Tutamuunga mkono, tutamsaidia, tutamsemea na tutamlinda dhidi ya wote wanaotaka kumnyooshea vidole. Dr. Samia oye! Wako watu wakiona maendeleo haya hawapendi, kwa sababu mtaji wao sisi tusipate maendeleo, ili kesho wakija waseme wao watafanya. Sisi tunasema Dr. Samia anachapa kazi, tutamuunga mkono na tunakwenda naye. Na 2025 tunasema mitano tena. 2025 Dr. Samia tena, kwa sababu anastahili. La mwisho nataka niwaambie ndugu zangu, tushikamane na serikali yetu na chama chetu. Chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa na vijiji, tushikamane na Chama cha Mapinduzi, tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi, tuwachague wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ndicho chama bora, chama makini kinachosimamia shida za watu kwa dhati. Vile vyama vingine bado havijakomaa, ni vijiwe, bado havijakomaa. Sasa usiweze kuwapa watoto shughuli ya mtu mzima, hawataiweza. Usiwape watoto shughuli ya nani?
Ya mtu mzima.
Wataweza?
Hawawezi.
Shughuli ya kuongoza ni ya Chama cha Mapinduzi. Tutahakikisha tunawaletea wananchi wagombea bora, wagombea wanaokubalika, wagombea wenye sifa. Wachagueni ili wakaendeleze gurudumu la maendeleo la hapa Isaka na hapa Kahama. Niwaambie neno la mwisho, msije mkayumba. Uongozi haufanyiwi majaribio, viongozi wanaandaliwa. Hata sisi mnatuona, chama hiki kimetuandaa. Tumekuwa kwenye chama, tumekuwa umoja wa vijana, nikateuliwa na Dkt. Magufuli kuwa mkuu wa wilaya, nikawa mkuu wa mkoa.
Nikateuliwa na Dr. Samia tena kuwa mkuu wa mkoa, na leo niko hapa. Wale wenzetu wapinzani hawana utaratibu wa kuandaa viongozi, na ndiyo sababu wao wanaokota okota tu. Akionekana mtu mmoja na msemaji hivi anaambiwa njoo wewe utakuwa kiongozi. Viongozi wanaandaliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kila mnavyomuona Dr. Samia na kazi anazozifanya ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu kaka yangu amelelewa na Chama cha Mapinduzi. Amefanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi kabla hajawa mkuu wa wilaya. Na leo akaenda akawa naibu katibu mkuu wa chama. Leo ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Sasa utamlinganisha na wale wanaookota okota viongozi? Utamlinganisha na wao?
Hakuna.
Tunajua nchi yetu inapaswa kwenda wapi. Kwa hiyo CCM huwezi kuilinganisha na vyama vingine. Wale waacheni wapige kelele pale. Wakimaliza tunaangalia hawa watoto kuna la maana wamelisema, kama lipo tunalitazama, kama hakuna tunawaambia wacha wakanywe chai wakalale. CCM